Peponi habari zake nzito sana. Mungu atupeleke. Yaani shekhe, ukifananisha habari za peponi na za hapa, hautokubali hata kuzini hata siku moja, kuitokomeza nafsi yako, jinsi Mungu alivyotuandalia. Unajua Allah kaandaa jamanini. Mwenyezi Mungu ndo mtaalamu wa zile anasa zile, yaani vile vitu vinavyostarehesha. Yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mtaalamu mno wa vitu kama vile. Sawa eh? Alokuambia ile mkate ni mtamu nani? Eh? Mtamu ule mkate ule uchukue afu usugue kwenye paja lako kama utasikia utamu. Ili upate utamu wa askirimu, upate utamu wa biriani, upeleke wapi?
Domoni.
Ndo utahisi ile ladha. Umeelewa sawa sawa? Sasa huyu alotengeneza ulimi ndo mtamu. Pengine peponi atakuongezea viungo vya kustareheka. Wewe utamjua mwanamke mzuri isipokuwa yule ambaye amekutengenezea kiungo cha kustareheka. Unajua peponi utapewa nini? Unasema haijui nafsi ilichofichiwa, wala kumma tashtahi anfusukum. Kwanza vile ambavyo nafsi yenu inapenda vipo na ziada. Maanake hapa kila mmoja ana future yake. Mungu akinijalia bwana, mimi nitaoa mwanamke wa Kisomali na zile pua zao. Allah Allah Allah. Mwingine anasema mi wa Manga, ngozi ya mtume, hasa mashe mashe, ngozi ya mtume shekhe. Mwingine mi bwana nikipata wale wa Pakistani wale. Mwingine mi hawa weusi bwana, roho inanitua. Kila mmoja ana choice yake. Mwingine wanawake wazee ndo choice yake. Wale samin simani bakarati simani wale ndo roho yake ina fly. Sasa peponi mwanamke mmoja anabeba sifa za wote. Kwa sababu mwanamke mmoja kwa siku anabadilika rangi mara 1000 peponi. Unaona mchezo, mara 1000 peponi. Asubuhi kawa Mchina, Mchinese, baadaye kawa Muhindi, baadaye kawa Mwafrika, Mwalfipino, sijui mpaka kabila zingine usijui, utaona huko huko. Huko huko tu ndo utaona. Huko huko utaona.
Ya Rabbi tujalie.
Peponi si mchezo. Yaani ukienda peponi umenusurika, alafu peponi kuna amali sita hizi. Ukiingia peponi unaweza kuzifanya. Cha mwanzo kuozeshwa. Lazima uozeshwe. Na sikufiche mtu. Yaani ukipewa mwanamke msichana aliyokuwa bikira, nafsi yako inasafiri mbali sana. Basi mwanamke wa peponi kila saa lazima akwambie shweya shweya, la utiqu dhalik, shweya shweya.
Allahumma salli alayhi. Tayib.
Hapa duniani ukimpata mwanamke mwari, basi mwaka mzima unataja, alhamdulillah, mimi mke wangu kama alivyozaliwa. Wewe mwenyewe unajua ulivyochukua ndio hivyo, tustiriane stiriane tu, lakini hutaki hata kusikia hizo habari. Mara nyingine unasifiwa, ambia mume wangu wewe sema ni mjahidi na Mungu akulipe. Wallahi uko ujahili ulikotoka, yule baba aliloanza naye alikuwa si mchezo, anakuzidi wewe. Wewe mwenyewe unasema tusitaje yalopita, yalopita si ndwele tugange yajayo. Fedheha. Alafu peponi wanawake wenyewe miaka 18. Alafu miongoni mwa neema za Allah alizowapa haziathiriki. Yaani wanawake wa peponi kwanza hawazai, wakatanuka matumbo, wakashuka maziwa. Yaani mwanamke wa peponi hata ukiweka koti linakaa pale pale, alidondoki maisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajibu sana. Kwa hiyo unaoa. Amali ya pili unachuma matunda ya kila aina ya kidunia mpaka amali ya tatu lazima uende beach. Lakini sio beach maji chumvi, yani mito ya asali, maziwa, ukiwa na makeke unaoga humo humo ndani. Amali ya nne nyama za ndege, mandege yale makubwa yale.
Sallu ala nabi.
Ndege watamu huko si mpaka uweke ulimbo. Mara ukifika unataka kukamata umekuta manyoya tu ashaondoka. Peponi hakuna kutega. Yaani ndege akipita tu usimwangalie, ukimwangalia tu ana reverse. Niambie kaka, ni jeje? Wa chumvi au wa kukaangwa au wa kupikwa? Hapana bwana, we ni ile tu. Mimi nakuja bwana, mimi najitia ndimu na kachumbali, vitu vinakuja.
Allahu akbar.
Amali ya tano, Ikulu. Lazima watu waende Ikulu. Ikulu wenyewe ni kwenda kukutana na Mtume Muhammad. Hapo Ikulu kwenyewe kuna mambo kibao.
Kwanza kuna uwanja unaitwa Buqatul Hamdi, katikati ya pepo, uwanja wenyewe wa dhahabu. Na hapo Ikulu mtaongea mengi, mtakutana, watu wa peponi watasimuliana mambo haya ya dunia ya kheri. Yani kama hivi tulivyokaa tutakuja kusimuliana. Alafu watu wakishasimuliana wanapeana zawadi. Na hamna mtu kwenda kwa pepo ya mwenzie, hamna. Yani ukiwaza tu mtembelea Sheikh Saidi naye anapata mawazo, mnakutana njiani. Sheikh Saidi, ulikuwa wapi Ijumaa? Leo nilikuwa Ukonga. Huko Ukonga alifanya nini? Bwana, nilizungumzia mambo ya ikhlasu. Acha utani. Lazima nikupe zawadi. Wanapeana zawadi. Sasa ukirudi nyumbani kwako, manake hapo ushape, manake yule tajiri wa peponi apewa pepo yenye daraja 70,000. Ndani ya daraja 70,000 kuna ghorofa 70,000. Ndani ya ghorofa 70,000 kila ghorofa moja ina shelfu 70,000, kila shelfu moja ina vyumba 70,000, kila chumba kimoja kina vitanda 70,000, kila chumba kimoja, kila kitanda kimoja kina godoro mbili, na kila godoro moja ina mwanamke wa peponi. Si mchezo. Sasa hapo ushapewa wanawake wazuri namna kama hii. Sasa unarudi nyumbani kwako, ukifika getini pale, unakutana kuna mwanamke mrembo hatari, yani hujai kumuona, una kama anarandaranda, wewe unaanza kupata tabu. Sasa huu mtihani huyu, mbona huyu mwanamke mzuri namna hii? Unaangalia angalia, si akawa mke wa nabii huyu. Sasa hapa nafsi inafitinika, unasikia wala daina mazide, hiyo nyongeza hiyo, anayenunua huongezewa, surprise hizo. Kwa hiyo kuna vitu kila siku vitakuwa vipi, hata vyakula hivi kila siku Allah atatoa design mpya peponi.
Ya Allah, subhanallah.
Kila siku vyakula hata majina havina peponi huko, na hakuna kulala wala kusinzia. Usinzie upitwe na neema bwana, hamna kulala peponi, macho makavu na uchoki, maisha mazuri. Utajisikia tu ngoja nikamtembelee Nabii Ayubu, ngoja niende kwa Nabii Idrisa tukakutane. Afu ukiwaza tu mnakutana njiani. Alafu muda wote wake zako lam yatmithuhunna insun qablahum wala jan, umegusa mwenyewe hata kutongozwa hajawahi. Maanake kuna mwingine hapa anamfikiria mke wako ndo anapata hisia kwa mkewe, hafikiriwi hata na jini mkewe, yani ni wako peke. Alafu hao wanawake wa peponi, yani unanunua kwanza maksuratun, unakuta kwenye maua, alafu ukitoa lile ua, lile shada la ua, amefungwa kama pipi, unafungua mwenyewe, unafungua mwenyewe. Alafu wanakulaumu, siku zote ulikuwa unaogopa kufa, sisi tunakusubiri tu na hata haya wewe.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Unaona mchezo?
Ah, Allahu Akbar.
Wewe ogopa kufa tu. Watu wanasubiri. Alafu wanaimba nyimbo na mashairi. Sisi ni wale ambao tumeumbwa na mruzukwe mwanadamu, hatujui kukasirika. Alafu Allah amewasifu macho tu, yani hurun ain. Ina maana akikwambia ana amut fik, unaniua wewe na kupenda wewe, basi unaona TV kabisa katika jicho lake jinsi moyo wake unavyoangamia na anakukubali hatari kweli kweli. Kila saa mimi nakupenda. Yani hao ni wanawake ajibu kabisa, hawahitaji kusuka, hawahitaji chochote. Kwanza kila kukicha nguo zao zinabadilika rangi tu, zinakuwa nyeupe. Wanasema zile sauti zake, angekuja duniani angalau akakohoa tu kwenye kaburi, maiti angefufuka kwa uzuri wa sauti yake. Si mchezo. Mate yao mazuri, sura zao, hawaingii kwenye kalenda, hatari. Na watoto utakuwa nao, na Allah atakupa watoto bila hata kupitia wao. Kwa hiyo hayo ni maisha ya starehe. Na huko kuna maumbile ya kina baba hayalali, ziko tupu za kina mama nazo hazichoki wala haziingii katika kalenda. Alhamdulillah. Sasa upate bahati, mke wako naye umpindishe ajipinde akatenda matendo mazuri, alafu naye ukaingia naye peponi, wewe utaonewa wivu. Mshangaa tu mpaka sasa hivi una mke mmoja, shauri yako. Jitahidi upate wake wanne bwana. Ukiingia nao peponi hao wanawake, mwanamke wa dunia atakuwa mzuri zaidi kuliko wale hurul aini. Huyo ni huru tin. Na yeye atapata raha gani mwanamke? Lazima amtake ruhusa. Dada, namuomba kidogo mme wako. Naye hata akatai. Hakuna wivu. Hakuna wivu.
Basi hili litamtosha, ataridhika, ataishi kama malkia wa peponi mkeo. Lakini mkeo wewe unaenda kusali, yeye unamwacha hasali kila siku, bado sijajaliwa, atajaliwa lini? Hivi unajua ukiwa unalalia mke ambaye hasali, basi umelalia nguruwe mweusi, kwa sababu siku ya kiyama atakuwa nguruwe mweusi kwa ile kuacha sala ile. Lakini mwanamke akitenda ibada anaingia peponi milango minane. Wewe ufikiri mtume atapata kheri kiasi gani? Mkewe Saida Khadija ndo wanawake watukufu peponi, binti yake wanawake watukufu peponi, wake zake wote peponi. Safia ilivuma kama ataka kumwacha, ambia wewe umwache Safia, mke bora peponi. Alikuwa anasimama usiku bibi huyu, usiku hivi hivi, waliiweka akhera mbele. Basi hawa masahaba walichanganikiwa sana na hii akhera, yaani mbele ya pepo ulikuwa huambii chochote, yani washachanganikiwa tu pepo. Sahaba mmoja anaambia inshallah baada ya siku tatu hizi, manake kapigana vita kisha kalala chini ya mpogopogo, akaota yuko peponi. Ya jamaa kalala chini ya mti yuko kumbe anaota. Ile anaamka yupo chini ya mti, kaota pepo, analia. Mimi najua nishaenda zangu peponi, kumbe bado. Akaambia usihuzunike, baada ya siku tatu utakufa. Ah, mbona nyingi sana. Basi watu wanaenda vitani, baada ya pigani yeye anapeleka shingo, we kata hapa. Na ahadi haijafika. Huyu apigani anajilengesha tu. Ambia mwacheni huyo. Basi kila siku anarudi huzuni, sijafa mpaka sasa hivi. Sijafa. Waliona pepo wazi wazi.
Allahu akbar.
Alikuwa nani? Handhara. Yuko kwenye milima nafikiri ya Uhud huko. Anapigana vita. Anapigwa mkuki, yani ile shahada yake asema fuztu wa rabbul Kaaba, fuztu wa rabbul Kaaba, nimefanikiwa na hapa kwa Mola wa Kaaba. Ana ajidu riha aljanna, nimeipata harufu ya pepo hiyo. Anadondoka chini kafa. Mtume baadaye anamsogelea anasema ahsana Allahu wajhika wa tayyib rihaka wa kathara malaka. Kisha Mtume asema raaituhu min hurul ain yatazarana fi jambai. Yani mtu ajafa, mahulaini wanampapasa papasa, huyu ndo yeye, sio yeye, ndo huyu mume wangu, wangu shoga wewe. Hebu angalia, unamcheka. Jamani, hurulaini ni wanawake wa peponi. Maana kuna watu hawajui hurulaini ni watu wa peponi. Kuna mzee wetu mmoja Tanga alikuwa akijua hurulaini ni mashetani. Siku moja akasema, unaona hii mwanamke yote inayopita uchi hii yote ni hurulaini, hurulaini. Inshallah hapa tukome, umeingia wakati wa sala. Ni sisi hapa Buguruni Rozana, kituo cha masala ya ruqya ya sheria pamoja na dua mbalimbali. Tunaendeleza dua. Jamani, kuna kitu kimoja ambacho wiki iliyopita kilinitoa machozi kidogo, lakini nitafanyaje sasa? Siku hizi jamani, wanga hawamuogopi Mungu, wamezidisha kasi sana ya uchawi. Wamezidisha kasi sana ya uchawi. Siku hizi kuna sihiri ambazo watu wanawaingilia wake za watu ovyo ovyo, wazi wazi. Ni mtihani mzito sana. Lakini pia mawiki haya yaliyopita au miezi iliyopita, watu walouliwa na sihiri na uchawi, watu kadhaa nimewashuhudia. Na mtu mmoja aliambiwa na mchawi, yani wewe utakuwa mweusi kama ile baibui ulovaa, hakuna lako litakalosonga. Na kweli maskini mambo yake yamekuwa magumu, meusi. Kwa hiyo sihiri, hukumu ya mchawi ilikuwa ni kuuawa tu, lakini siku hizi watu wanasadiki uchawi kwa sababu ya visa, mapenzi, maisha na kadhalika. Watu wasishiriki amali hii, hii ni amali ya Ibilisi. Na sisi tunasimama katika masala hayo ya ruqya kwa sababu yanatuopoa, yanatusaidia. Lakini mchawi, ukiwa unafanya amali ya uchawi unapata dhambi sana, kwa sababu miongoni mwa dhambi unazozipata, watu wengine hawajajua sehemu za ruqya, wanaenda kuombewa sehemu za imani nyingine, wanauacha Uislamu wao. Na kuna jambo moja jamani, ni tuwe na subira. Miongoni mwa athari za uchawi, wachawi wana tabia ya kuweza kukuroga wewe. Unajua wachawi wamefunga mkataba na Allah kwamba ya Rabbi, tupe sisi kila uwezo wa fil akhirati min khalaq. Akhira sisi tunakubali hatuna kitu, na wachawi wamepewa pawa bwana. Mchawi anatembea na kichwa, anaingia kwenye nyumba imefungwa, anatembea na ungo. Wachawi zama za Firauni ilithubutu Asema waqala Firauni tuni bikulli sahirin alafu alim, kila mchawi aliobobea niletewe. Walikuwepo wachawi zama hizo na wamesoma kweli kweli. Wachawi wa zama hizi, zamani za kale nilienda Sumbawanga kule nikakuta uchawi wa sampuli mbili, Sheikh Omar. Uchawi wa mwanzo ni watu kutumia na radi, unakuta ushakauka hapo hapo, kwa heri. Uchawi wa pili ilikuwa ni watu kufanya uchafu wa zinaa kimazingara, kuwaendea watu usiku. Huu umezidi sana sasa hivi. Yaani mtu akimuona mke wa mtu mzuri usiku anamwendea. Na sisi tujitahidi sana kulala na dua, hawa watu wabaya sana hawa. Sasa hivi uchawi uliozuka na unafanyika kwa kasi ni watu wanakutoa usiku wanaenda kuroga na wewe, na baya zaidi wanawachukua watoto wadogo, watoto wa tanasari hawajaanza. Namsikia mtoto usiku tumetoka, tumeenda tumeambiwa tukakae pale, gari ikipita tufanye hivi itapinduka, watu watakufa. Yaani unamkuta mtoto wako anaropoka ropoka mengi. Basi kupitia hili wale wanaweza akakupiga chale tochi zile automatically ukaonekana mchawi, mchawi kabisa. Ndio maana kuna baadhi ya watu wanawatuhumu wazazi wao kuwaita ni wachawi, lakini yeye haelewi kwa nini inaitwa mchawi. Kwa hiyo pia mara nyingine wanakuingiza kwenye uchawi kinguvu kabisa, na wale wako wakulishe nyama mbichi ndio unakuwa mchawi kamili. Hasa baadhi ya watu wanaojitibu kwa waganga wa kienyeji, waganga mara nyingine pia wanawatia watu wachawi, kwa sababu mara nyingi waganga wote ni wachawi. Yuko mama mmoja maskini zamani, wakati namfanyia dua, dua zake zinaenda vizuri, lakini unajua binadamu hajaridhika, akaongopewa, twende kuna babu, mambo yake kun fayakun, kapelekwa. Ananihadithia mama yule alivyosema, nilipofika pale, kwanza alikuwa mkali mganga, kaa hapa chini, vua nguo, toa nguo. Basi nikatoleshwa nguo na utu uzima wangu. Maskini asema kwanza akanchafua, akanzini, akanipiga piga chale kwenye mapaja humu, alafu akachukua pembe lile pembe akawa ameliweka na nyama mbichi, akanizungusha kwenye kifua mpaka naumia, ametulia, alafu akanilazimisha nkala nyama mbichi. Ambia shekhe, nilivyotoka hapo nikana hasira, yani hasa nikiangalia wanangu natamani niwaue tu, basi najisikia roho mbaya muda wote, najisikia kuua. Kapewa roho ya kichawi. Ambia nina hasira tena, yule mtoto wake ambaye ni mgonjwa ndo anamhangaikia sasa hivi, ataka kumtoa kafara, nataka afe, nifanye nini afe? Kamtia kwenye uchawi maskini, kaenda kutafuta tiba ya mwanaye. Basi nilivyomfanyia rukia alilia huyo mama kweli kweli, alilia kweli kweli. Kwa hiyo pia watu wanaingizwa katika uchawi kwa kinguvu sana. Hizi sihiri hizi sasa hivi zimezidi sana sana sana. Nini ilaji yake? Ilaji yake ni ile ile jamanini. Usisahau kulukulu zako wakati wa kulala. Unajua tatizo, mchawi haonekani kwa macho, na sisi tunaona kama uchawi hakuna. Usishangae, usishangae tulohudhurikia hapa yupo mchawi. Hebu kama yupo mchawi mmoja, kwa ajili ya Allah anyoshe mkono. Kwa ajili ya Allah. Hamna mchawi hapa, hamna mchawi. Hamna mchawi. Mchawi hamna. Sasa kupitia jambo hili, mara nyingine unasali naye, unapanda naye daladala, mchawi na yeye anahisi kuua ua tu muda wote. Sasa hizi adhkari za asubuhi na jioni hizi, kul a'udhu birabbil falaq, kul a'udhu birabbin nas, hii ni kinga, watu hawawezi kukuingia. Kinyume chake hivi hivi watakuletea mabalaa ambayo huyajui. Kwa hiyo ni muhimu sana. Karibuni, sisi tunafanya dua, lakini tunatoa miongozo kama hiyo. La mwisho kabisa ni ule mzizi tulioupata wiki iliyopita wa dawa nzuri ya sukari. Kwa hiyo pia mtu mwenye maradhi hayo basi aje atumie dawa yenyewe, inaitwa Shajaratan Yaqatin. Na dawa zingine pia tunazo inshallah kheri. Na mbali ya hivyo, angalia channel zilizokuwepo mbele yake hapo, usiache kusubscribe. Lakini pia hatuombi wala haipendezi kuomba, ila hupati dhambi. Vipindi ambavyo vinarusha mambo ya Waislamu na Uislamu kwa ujumla, hukatazwi online yoyote ile kuipa kampani, utapata ujira sana. Kuna baadhi ya sehemu kama Marekani, wapi mambo ya makompyuta na kwao ni vitu sahali. Kwa hiyo unaweza ukaitengeneza akhira yako kirahisi rahisi hivi hivi inshallah khair. Baada ya kuyasema hayo, wa ila huna yakfi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.